Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, ikiwa yamebakia masaa machache kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, basi unavyoambiwa aliyekuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, raia wa Tanzania Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto ameweza kuchafua hali ya hewa kunako mtandao wa Instagram. Ikumbukwe Feisal Salum kwa sasa yupo katika mgogoro na klabu yake ya zamani ya Yanga Sports Club kwa kile kinachodaiwa na Yanga kwamba mchezaji huyu alivunja mkataba pasipo kuishirikisha klabu ya soka ya Yanga, yani alivunja mkataba kiolela, ingalikuwa alikuwa bado na mkataba na klabu ya soka ya Yanga mpaka mwaka 2024. Na ikumbukwe Feisal aliweza kutumia taratibu zote za kuvunja mkataba, aliweza kuilipa Yanga kiasi cha shilingi milioni 112 fedha taslim kwa ajili ya kuvunja mkataba uliokuwa umebakia baina yake na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Yanga fedha hizo waliweza kuzikataa na kusema kwamba Feisal Salum amevunja mkataba kiolela. Kwa hiyo Yanga hawakubaliani na ombi la mchezaji huyu kuvunja mkataba kwa sababu bado ni mchezaji wao, na ikawapelekea Yanga kuipeleka kesi TFF, na TFF kupitia kamati ya hadhi na sheria za wachezaji wakaweza kuja na majibu mara baada ya wakili wa Feisal kukaa pamoja na mawakili wa Yanga Sports Club. Basi TFF waliweza kuja na majibu na kusema kwamba Feisal Salum ni mchezaji wa Yanga kimkataba, na iwapo kuna timu inamhitaji Feisal basi ni lazima wakae mezani na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo majibu ya TFF kwamba Feisal ni mchezaji wa Yanga Sports Club, lakini Feisal aliona kwamba hakutendewa haki, kwa hiyo akaamua kuipeleka kesi CAS. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa ni hukumu kutoka kule CAS, ambapo hukumu hii itakuja kutoa majibu kati ya Feisal na Yanga, nani yuko sawa kimkataba. Kwa hiyo huenda ikawa ni shavu kwa Feisal ama ikawa shavu kwa Yanga Sports Club. Sasa ikiwa majibu ya CAS kwa sasa yanasubiriwa na akiwa yamesalia masaa machache kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa siku ya leo, kupitia ukurasa wa Instagram wa mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, kwa mara ya kwanza Feisal ameweza kuposti kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo kupitia ukurasa wa Feisal wa Instagram unaofahamika kwa jina la Feisal 194, ambao ukurasa huu una followers 817,000, akiwa ameposti posti 397. Basi Feisal Salum kwa sasa ukiingia kwenye akaunti yake inamuonyesha ni Feisal Salum ama Feitoto, na timu anayoichezea ni Taifa Stars tu. Ule utambulisho wake wa Yanga ameweza kuufuta, kwamba ulikuwa ukimuonyesha yeye ni mali ya Yanga, kwa ameweza kuufuta. Sasa kilichoibua taharuki ni kuhusiana na mchezaji huyu kumposti mnyama Simba, na tunajua Simba ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, na ikumbuke Simba katika dirisha hili dogo la usajili kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi anaofahamika kwa jina la Roberto Oliveira aliweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umletee mshambuliaji pamoja na kiungo mmoja. Kwa hiyo mara baada ya Feisal kuposti picha ya mnyama Simba, watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kuona kwamba huenda kuna ukaribu uliopo baina ya mnyama Simba pamoja na Feisal Salum. Kwa hiyo lolote lile linaweza kutokea kuanzia sasa tunavyoongea mpaka pale dirisha dogo litakapokwenda kufungwa. Na ikumbuke hii si mara ya kwanza kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga kutoka Yanga na kwenda Simba. Tumemshuhudia hata Bernard Morrison alitoka Yanga akaenda Simba na kesi ikawa mshike ni mshike, ikawa vuta ni kuvute, lakini mwisho wa siku Morrison akaweza kuibuka mshindi na kuishinda Yanga kwenye kesi hiyo. Lakini sasa za ndani kabisa Feisal kuposti mnyama Simba ameweza kuibua maswali mengi kwa wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Na ikumbukwe vile vile Azam nao pia wanahusishwa kumkamilisha dili la usajili la mchezaji huyu. Kwa hiyo ndio hivyo, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini wanakuambia time will tell, muda utaongea ifikapo hiyo siku ya mwisho wa usajili kufungwa. Kwa hiyo huenda lolote likatokea. Nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na Simba, jinsi ambavyo Feisal ameweza kumposti. Nini maoni yako, nini mtazamo? Asante, bye bye.